Naitwa Lydia Oiso, ni Sales and Marketing Consultant kutoka kampuni ya East Africa Commercial and Logistics Center ambayo tunapatikana Ubungo ilipokuwa stendi ya mabasi zamani. East Africa Commercial and Logistics Center ni kituo kikubwa cha biashara Afrika Mashariki kinachojihusisha na mauzo pamoja na usafirishaji. Kituo hiki kina ukubwa wa square mita 75,000, lakini pia tuna maduka zaidi ya 2,000. Kwa sasa tunaendelea na kumalizia finishing ya ujenzi, lakini pia tunafanya booking ya frame kwa ajili ya biashara. Tunawakaribisha Watanzania pamoja na watu wa Afrika Mashariki kwa ajili ya kupata eneo la biashara hapa Ubungo ilipokuwa stendi ya mabasi zamani, kwani kwa sasa tumebaki na frame kama 900 hivi. Tunakaribisha sana, bei zetu za frame ni nafuu kabisa, ni kuanzia milioni 1 kwa mwaka, kwa mwezi, lakini pia tunapangisha kuanzia mwaka mmoja, miaka 2, miaka 3 pamoja na miaka 30. Karibuni sana East Africa Commercial and Logistics Center. Tofauti wa East Africa Commercial and Logistics Center na masoko mengine Afrika Mashariki ni kwamba kitu cha kwanza, East Africa Commercial and Logistics Center tunaunganisha wafanyabiashara pamoja na viwanda. Tunarahisisha katika upatikanaji wa mizigo. Kwa maana yake mfanyabiashara atakayekuwa na frame katika eneo letu tunamuunganisha moja kwa moja na viwanda kutoka China, anachukulia mzigo kutoka kiwandani anakuja kuuza hapa kwa bei ya jumla. Lakini pia tumehakikisha mazingira ni mazuri na rafiki kwa mfanyabiashara pamoja na mteja. Atakapokuja hamna changamoto yoyote atakayokutana nayo kwenye masuala kuanzia parking pamoja na miundombinu yote ya jengo kwa ujumla. Nipende kuwatolea hofu wa Tanzania pamoja na Afrika Mashariki kwamba swala la frame halijaisha. Frame bado zipo na kwa sasa kuna frame kama 900 ambazo ziko sokoni na zinapatikana kwa bei nafuu kabisa kama nilivyosema hapo awali kwamba ni kuanzia milioni 1 kwa mwezi. Unakuja unajipatia frame yako kirahisi kabisa, hakuna changamoto yoyote. Kama una wewe ni mteja unahitaji eneo, unaweza ukapiga simu kwa namba zinazopita chini, lakini pia unaweza ukafika ofisini kwetu hapa Ubungo ilipokuwa stendi ya mabasi zamani. Serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan inasapoti kwa kiwango kikubwa sana katika masuala ya uwekezaji Tanzania. Kama tunavyoona hawa waliowekeza sio wa Tanzania, ni wa China. Kwa hiyo imewasapoti kwa kuwapa eneo kwa ajili ya kufanya uwekezaji ili waweze kufanya biashara na sisi, na hili ni jambo ambalo litakalosaidia sana Tanzania hasa kwenye masuala ya kiuchumi, ndio litakalokuza uchumi wetu Tanzania, kutokana na kwamba uwekezaji ni mzuri. Samia angeweza kusema sitaki, lakini kutokana na kwamba rais wetu anapenda maendeleo na anapenda uchumi wetu uweze kukua, ameamua kuwaruhusu watu wao waweze kufanya uwekezaji nchini. Ubora wa soko letu ni soko la kisasa na la kimataifa kama nilivyosema hapo awali, na pia tumekopi masoko ya China, kwa mfano masoko ya Guangzhou, Yiwu pamoja na Linyi. Kama mnavyoona mpangilio, tuna mpangilio tofauti tofauti wa biashara. Maana yake inamrahisishia mteja anapokuja katika eneo letu, anajua bidhaa anayohitaji yeye inapatikana katika floor gani. Kama tunavyoona kwa nje unapoingia katika jengo letu pale tuna screen kubwa ambayo inaonyesha matangazo kwenye biashara ambayo itaonyesha kuanzia ground floor hadi third floor. Kwa hiyo mfanyabiashara asiwe na wasiwasi kwamba anaweza akawa frame hii anauza yeye labda nguo, mwingine anauza electronics, hapana. Hiyo tumeweka katika mpangilio tofauti tofauti kuanzia ground floor hadi third floor. Nategemea yeye mteja atahitaji nini na tunamuelekeza sehemu ilipo kirahisi ili kumrahisishia hata yule mfanyabiashara mwenzake anapokuja kununua bidhaa aweze kufahamu mimi kitu ninachokihitaji kipo katika floor gani. Kwanza nianze kuwapitisha kuanzia kwenye ground floor. Ground floor imegawanyika katika section 4. Tuna section A ambayo ina kwa ajili ya maduka ya simu na vifaa vyote vya simu. Section B inadili na home appliances, vifaa vyote vya nyumbani vinavyotumia umeme kama fridge, TV. Tuna section C kwa ajili ya computers na stationery. Kuna section D kwa ajili ya electronics kwa ujumla kama zile cables, gadgets na kadhalika. Hiyo ni kwenye ground floor. Kwenye first floor tuna aina nne pia za biashara. Kuna sehemu kwa ajili ya leather product, maana yake pochi, mikoba, mabegi, viatu. Kuna sehemu kwa ajili ya nguo za watu wazima. Kuna sehemu kwa ajili ya nguo za watoto na zile toy zote za watoto, ila kuna sehemu ya vipodozi, vifaa vya maabara pamoja na pharmacy. Ukija kwenye second floor nayo imegawanyika katika section 4. Kuna sehemu kwa ajili ya spare parts za magari pamoja na pikipiki. Kuna sehemu kwa ajili ya hardware na vifaa vyote vya ujenzi. Kuna sehemu kwa ajili ya agriculture, supermarket pamoja na ukumbi, lakini pia tuna sehemu kwa ajili ya zile decoration, labda unauza furniture, unauza zile artificial flowers zinapatikana. Ukija kwenye third floor tuna aina tatu tu kazi inayofanyika pale. Kuna sehemu kwa ajili ya migahawa, yani restaurants. Kuna sehemu kwa ajili ya offices, kama wewe ni unahitaji office kwa ajili ya logistics, unahitaji kwa ajili ya consultation, unapata office, lakini eneo lote lilobaki ni kwa ajili ya parking. Tuna parking za juu, lakini pia tuna parking za chini kawaida. Ukiwa Tanzania hapa katika soko la East Africa Commercial and Logistics Center, utofauti wake na masoko ya China ni kidogo sana, kutokana na kwamba bidhaa utapata kwa bei nafuu zaidi, lakini pia mpangilio wa zile biashara. Ndio maana wafanyabiashara wengi ambao wamekwisha tembelea miji kama Guangzhou, Yiwu pamoja na Linyi, wakifika hapa wanasema, ah, nilijua niko China, kumbe niko Dar es Salaam. Kwa hiyo inawarahisishia, usihangaike tena kwenda China, unakuja kwenye East Africa Commercial and Logistics Center. Kwa sasa mradi wetu umefika zaidi ya asilimia 95 na tunategemea asilimia hizo 5 tutamaliza kabla ya Tarehe 15 Januari. Kwa hiyo tunategemea mwezi wa pili hapo biashara zitaanza vizuri, na wafanyabiashara ambao mpaka hadi sasa hawajachukua frame, nipende kuwakumbusha kwamba kile ambacho unachokusubiria usizani mwenzako naye anasubiri. Yeye atakudanganya mimi sijachukua, lakini mwisho wa siku utamkuta kwenye frame yake anafanya biashara. Utaanza kusema ningelijua ningekuja mapema. Niwakumbushe kwamba wafanyabiashara ningelijua huwa waanzi mwanzo wa sentence. Karibuni sana mapema, usisubiri kuhadithiwa.
Yes, kwa majina naitwa Yusto kutoka soko la Afrika Mashariki linalopatikana hapa Ubungo. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania, watu wa mikoa jirani waje kuchangamkia hii fursa, kwani wapo sisi tupo kwa ajili yao, kwa ajili ya kupata nafasi. Na pia kingine unaweza kupata katika project yetu ni kwamba utapata sana kuweza tunakuconnect na wafanyabiashara ama viwanda vya kutoka nchi za nje, sasa kwa nchi ya China. Kwa hiyo tunawakaribisha tu peke yake, ila tunakupa pia na direct link kutoka viwandani kwa wafanyabiashara ili uweze kupata bei ambayo ni nzuri na ni rafiki, ili uweze kuweza kupata wateja wanaotoka nje ya Tanzania na nje ya nchi za jirani kwa ukanda wa Afrika Mashariki na ukanda wa SADC moja kwa moja. Kwa hiyo tunawakaribisha sana muweze kufika na kuweza kupata nafasi, bado zipo, changamkia. Sasa hivi ndio tunaanza kukabidhi maeneo baadhi ya kati yetu. Tunakaribisha sana, changamkia fursa hii uweze kuwahi nafasi yako, na gharama zetu ni nafuu kwa Tanzania wote. Gharama uweze kupata kuanzia milioni 1 kwa mwezi.